Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Amen, amen, amen. Tunaendelea na somo letu zuri sana la majaribu. Leo tunaingia kwenye kipengele kazi au malengo ya majaribu. Amen. Kwa sababu kila kitu Mungu anakiruhusu kwenye maisha ya mwanadamu kwa kazi maalum, kwa kusudi maalum, kwa lengo maalum. Kwa hiyo majaribu nayo yana kazi maalum na yana lengo maalum kwenye maisha ya mwanadamu. Amen. Hasa tunapozungumzia maisha ya Mkristo. Amen. Kazi namba moja kabisa ya majaribu ni kukupima imani na upendo na utii wako kwa Mungu, ili kuona kama unampenda Mungu na kumtii Mungu kwa moyo wako wote au la. Amen. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko, aliyeacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani, akatununua kwa damu yake ya thamani sana. Ni upendo upitao upendo wote, ni upendo mkuu mno. Atukuzwe Roho Mtakatifu anayetufundisha, kutusaidia, kututetea na kutupigania. Anatufunulia kweli, hatimaye hiyo kweli inatuweka huru, nasi tunakuwa huru kweli kweli. Amen. Kazi ya kwanza kabisa ya majaribu ni kupima imani yako, utii wako na upendo wako kwa Mungu. Amen. Ili kuona kama unampenda Mungu na kumtii Mungu kwa moyo wako wote. Kwa hiyo ni lazima ulimwengu wa roho ukuthibitishe. Ni lazima mbingu zikuthibitishe kama kweli umeamua kumfuata Kristo, kama kweli unampenda Mungu kwa moyo wako wote. Kwa hiyo utathibitishwaje? Utaoneshaje kama kweli wewe umeamua toka ndani ya kilindi cha moyo wako kumpenda huyu Mungu na kumtii huyu Mungu na kumfuata huyu Mungu? Ni huwa kwa kupitia majaribu. Kama tulivyoona jana, majaribu ni kipindi kigumu ambacho mwanadamu anapitia akiwa haoni mpenyo, haoni njia, haoni namna ya kutoka hapo. Amen. Na usisahau, wakati wa majaribu usitegemee kuna mtu atakuwa na wewe. Watu wote watakuona si kitu. Watu wote watakuona takataka. Watu wote watakukataa. Watu wote watakufanyia vituko. Watu wote watakufanyia vitu ambavyo hukuwahi kutarajia. Usiwachukie. Si kwamba ni wabaya kiwango hicho. No. Sio wabaya kiwango hicho. Ila ndo majaribu yalivyo. Utathibitishwaje? Utatambulikaje katika ulimwengu wa roho kwamba kweli wewe umeamua kuwa mali ya Kristo? Ni lazima upite hapo uone. Kama alipita Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kama alipita simba wa kabila la Yuda, alikataliwa na kila mtu, alipigwa, alizalilishwa, alitemewa mate, aliuawa, aligongomewa misumari, akavikwa taji la miiba, alidhihakiwa na watu waliowapenda, na watu waliowajali, na watu waliowathamini, na watu ambao waliwahurumia. Unaona, unasoma maandiko unasema Yesu akamuhurumia, Yesu akatoka machozi, Yesu akafanya hivi, akawalisha watu 5,000, akawalisha watu 4,000, akaponya magonjwa yao, akaponya dhiki zao, akawatoa kwenye tabu na vifungo na mateso. Lakini bado walimdhihaki, wakamtukana, wakasema aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe sasa. Kama yeye kweli ni mwana wa Mungu na Mungu anamtaka na ashuke msalabani. Mwanadamu. Lakini hiyo ndio kawaida ya majaribu. Huwezi kupita majaribu ukawa unacheka. Huwezi kupita majaribu watu wote wakawa wanakusifia, wanakupenda. Maana ya majaribu kwamba ni mahali pagumu, alafu uoneshe kwamba kweli wewe umeamua. Na ndio maana tunakuletea somo kama hili ili kusudi ujifunze kwamba pagumu utapita, my dear friend, iwe unataka uwe utaki. Sasa tunakupa mbinu ya kushinda hayo majaribu pasipo kumkosea Mungu. Ndio kiini cha somo letu. Ikimpendeza Mungu, hicho kipengele tutakimalizia kesho kwa neema yake Kristo. Amen. Kwa hiyo kazi ya majaribu ni kukupima imani, utii, upendo wako kwa Mungu. Kwamba je, unampenda Mungu kweli au unatuambiambia tu porojo? Maana ulimwengu wa roho si porojo, yani si maneno, ni matendo.
Amen. Huwezi ukaona kila mtu kumuuliza hapa atakwambia mimi nampenda Mungu Bwana. Mimi namtegemea Mungu Bwana. Mungu ndio kila kitu kwangu. Mimi namwamini Mungu. Unamwamini Mungu eh? Sasa subiri upite pagumu alafu tuone kama kweli unamwamini Mungu au unatutania tania tu hapa. Ni lazima upite. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu majaribu yana kazi, majaribu yana malengo. Amen. Mwanzo 22:3-12. Mwanzo 22:3-12. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 3 hadi 12, neno la Mungu linasema, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana, kaeni ninyi pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwaa Isaka mwanae, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yu wapi mwana-kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu na juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Amen. Akasema, usimnyoshee kijana wako mkono, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Amen. Tunaenda tena hiyo hiyo Mwanzo 22 mstari wa 10, tunaendelea mstari wa 15 hadi 18. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa maana yangu, kwa nafsi yangu, akasema, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Akasema mstari wa 16, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Amen. Amen, amen, amen. Kwa hiyo kazi ya majaribu ni kupima imani, utii na upendo wako kwa Mungu. Amen. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa Mungu alimpima Ibrahimu na Ibrahimu aliuweza huo mtihani. Amen. Wafalme wa Kwanza 13:1 hadi 30. Wafalme wa Kwanza 13. Wafalme wa Kwanza. Hapa tumeangalia katika kupima imani, tumeangalia mtu mmoja ambaye alishinda majaribu ambayo ni Ibrahim. Tunaenda kumwangalia mtu mmoja ambaye alishindwa jaribu ambaye ni nabii kijana. Lengo ni kujifunza ili unapoishi duniani ujue kwamba nini kinachokupasa kufanya. Usiishi kwa mkumbo, usiishi kwa kufuata mtu anasema nini, au usiishi kama bendera. Ishi kulingana na maagizo uliopewa, kwa sababu katika majaribu kila mtu ana agizo lake ambalo Mungu amempa.
Amemwambia nini cha kufanya. Sasa usianze kusikiliza mambo ya nje, yatakutoa kwenye reli. Amen. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza, tunaanza mstari wa kwanza. Hapa tutaongea tu, lakini sitasoma sana sababu ni mstari wa kwanza mpaka 30 ni parefu sana. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu waliofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, na tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboam alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono alionyosha ukakauka, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni akamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu jiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyojia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanao walikuwa wameona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sili maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii wa Bwana, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji, hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaingia kaburi la baba zako. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamua, maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Na tazama, watu wakapita wakauona mzoga umetupwa njiani, na yule simba amesimama karibu na mzoga. Wakaenda wakatoa habari katika mji ule alimokaa yule nabii mzee. Na yule nabii akamrudisha, na yule nabii aliyemrudisha njiani alipopata habari, na akasema, ndiye yule mtu wa Mungu aliyeiasi kauli ya Bwana. Kwa hiyo Bwana amempambanisha na simba, simba akamlalua akamua, sawa sawa na neno la Bwana alilomwambia. Akawaambia wanawe akasema, nitandikieni punda. Wakamtandikia.
Akaenda akamwona yule mtu, yule maiti ametupwa njiani, na punda na simba wamesimama karibu na maiti. Yule simba alikuwa hakumla maiti wala hakumlalua punda. Nabii yule akamtoa maiti wa yule mtu wa Mungu, akamweka juu ya punda wake, akamrudisha. Yule nabii mzee akaenda mjini mwake kukaa matanga na kumzika. Akamweka maiti katika kaburi lake mwenyewe, wakamlilia wakisema, "Ah, ndugu yangu." Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko, aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani kwa ajili yetu, akatununua kwa damu yake ya thamani, akaacha enzi na ukuu wake, akaja kuishi kama mwanadamu, kama kiumbe dhaifu, ili apate kutuwezesha sisi wadhaifu tukapate kuwa wenye nguvu kwa neema yake na upendo wake wa ajabu aliyotupenda hata akautoa uhai wake, ili aturithishe ufalme wake, ili tuwe mali yake. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda, atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareth. Kazi ya pili ya majaribu ni kumkomaza mtu kiroho. Tumeona kazi ya kwanza ni kupima imani, utii na upendo wako kwa Mungu. Huyu mtu wa Mungu maskini amepewa neno la Mungu aende huko Betheli, akaenda akafanya kama Bwana alivyomwambia, na alitii kwa 100%. Ndio maana nimekuambia inabidi uwe makini sana wakati unapokuwa kwenye wakati fulani. Amen. Huyu ametii vizuri sana maagizo ya Mungu, na mpaka ameanza na safari ya kurudi alikotoka kulingana na maagizo ya Mungu, ametii vilivyo. Lakini akatokea nabii kijana, nabii mzee, na manabii wazee ni wengi sana. Akatokea nabii mzee akaenda kumshawishi, akamrudisha. Na yule nabii kijana maskini, labda ni kwa sababu ya kumheshimu nabii mzee, lakini katika mambo ya ulimwengu wa roho hautakiwi umheshimu yoyote pasipo Mungu. Yaani Mungu ndio namba moja, ufanye lile ambalo Mungu amekuagiza kwa moyo wako wote. Amen. Basi bwana, kwa hiyo ndo nabii mzee akamponza nabii kijana hivyo, akasababisha mauti ya nabii kijana. Amen. Basi ndio tukampoteza nabii kijana hivyo, lakini Mungu ni mwaminifu. Ndio maana anatupa masomo kama haya ili tujifunze. Wewe unapoishi ujue kwamba Mungu amekuagiza nini, ufanye kama Mungu alivyokuagiza. Habari ya kusema huyu ni mkongwe kwenye huduma, huyu ni mtu mzima amenitangulia, yani inabidi kuwa makini kweli kweli. Kazi ya pili ya majaribu ni kumkomaza mtu kiroho. Majaribu yanatuimarisha kitabia, kisubira, yani uvumilivu. Majaribu yanatupa uvumilivu, majaribu yanatupa uaminifu, majaribu yanatukomaza kiroho. Amen. Sasa kadri tunavyokomaa kiroho katika ulimwengu wa roho, tunavyoshinda hayo majaribu na tunavyokuwa vizuri na Mungu, ndivyo tunavyofungua milango yetu na mabaraka yetu katika ulimwengu wa mwili. Amen. Kwa hiyo kazi ya pili ya majaribu ni kumkomaza mtu kiroho. Hapa maandiko ni mengi sana, nitaweka kwenye caption, lakini nina Yakobo 1, yani Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4, na Warumi 5:3 hadi 4, na Waebrania 12:11 hadi 10 hadi 11, nina Zaburi 119:71, nina Yakobo 1 hiyo mstari wa 12, nina Ayubu 23 mstari wa 20, nina Wakorinto wa pili 4:17, nina Petro wa kwanza 4:12 hadi 13, nina Petro wa kwanza 5 mstari wa 10. Kwamba majaribu yanamkomaza mtu kiroho. Yaani huwezi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwenye ulimwengu wa roho pasipo kupitia majaribu. Tunaona Yesu aliposhinda yale majaribu yake mpaka akauawa, akafa, akafanya hivi, akaja akafufuka, akakirimiwa jina lipitalo majina yote, akapewa enzi na mamlaka yote vikawa juu yake. Yaani hivyo. Amen. Wafilipi 2, tukisoma katika Wafilipi 2. Amen. Ndio tunaona haya ninayokueleza hapa.
Amen. Kwa hiyo kazi ya majaribu ni kumkomaza mtu kiroho. Huwezi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kiroho, hata kimwili, sababu unapokomaa kiroho kule ndipo unafungua milango ya ulimwengu wa mwili. Tunasema tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Amen. Hapo nitaanza na Yakobo 1. Leo video imekuwa dark kwa sababu ya device niliyoitumia haiko vizuri sana. Amen. Network inasumbua sana, kwa hiyo nimefanya linalowezekana. Amen. Yakobo 1:2-4. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 na 4, neno la Mungu linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Amen. Warumi 5 mstari wa 3 na 4, neno la Mungu linasema, wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Amen. Maandiko mengine tutayaona kwenye caption. Amen, utasoma mwenyewe nyumbani. Kazi ya tatu ya majaribu. Majaribu yanatusogeza karibu sana na Mungu. Majaribu yanatusogeza karibu sana na Mungu. Kazi ya tatu ya majaribu. Amen. Majaribu yanatusogeza karibu na Mungu. Huo ndio ukweli. Yaani ukipita pagumu, utamtafuta Mungu kwa moyo wako wote, kwa bidii zako zote. Ni wale sasa wenye neema ya kumtafuta Mungu. Ndio hapo tunasema majaribu, ukiwa kwenye majaribu uwe makini. Unaweza ukasogea karibu na Mungu au unaweza ukatoka kabisa mikononi mwa Mungu usipofuata kanuni za kushinda majaribu. Amen. Kwa hiyo kwa wanaofuata kanuni za kushinda majaribu, majaribu mara nyingi sana yanatusogeza karibu sana na Mungu. Hata kama mtu alikuwa hafungi, hapo unakuta mtu anafunga sana na kuomba. Mtu anasoma sana neno apate maneno ya kusimamia kwenye maandiko kwamba Mungu imetosha. Hapa sasa mimi sitaki tena. Haya majaribu hapa ni magumu. Akili hapo inafunguka. Amen. Kwa hiyo mtu anamtafuta sana Mungu kwa bidii. Kwa hiyo majaribu yanatusogeza karibu na Mungu. Zaburi 119:67. Zaburi 119, sorry. Zaburi 119 mstari wa 67. Neno la Mungu linasema, kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Amen. Zaburi hiyo hiyo 34:18. Zaburi 34:18. Neno la Mungu linasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao waliopondeka roho huwaokoa. Amen. Ukipita kwenye magumu, umevunjika moyo, umepondeka kabisa moyo, Bwana huokoa. Kwa hiyo majaribu yanatusogeza karibu sana na Mungu. Maandiko mengine nitaweka kwenye caption. Namba 4, majaribu yanatufundisha kumtegemea Mungu. Yaani kuna kumtegemea Mungu, kuna kuzitegemea, yaani kuna ile kumtumainia. Unajua kuna mambo mawili. Kuna kumtegemea Mungu na kumtumaini Mungu. Kutumaini na kutegemea ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano, mtu anapita kwenye wakati ambao labda madaktari wamemwambia tumbo lake halina kabisa uwezo wa kubeba mimba. Hapa hana tumaini. Hapa ni lazima amtegemee Mungu, afanye njia pasipokuwa na njia ili apate mtoto. Amen.
Mtu anaenda kutafuta kazi sehemu, hana vigezo, hana masharti wanayoyataka, hajakidhi yani masharti wanayoyataka, hana connection, hana mtu ambaye amembeba mahali pale. Huyu mtu anamtegemea Mungu, tofauti na yule mtu ambaye amepeleka CV yake pale, elimu yake inaruhusu, kila kitu chake kinaruhusu. Huyu mtu anamtumaini Mungu amsaidie kumfungulia njia. Lakini mtu ambaye hana vigezo, hana connection, hana yoyote, anamtegemea Mungu aingilie kati afanye. Kwa hiyo majaribu yanatufundisha kumtegemea Mungu. Manake umepita mahali, nimesema majaribu ni mtu unapita mahali ambapo huna tumaini, huna mlango wa kutokea, huna chochote unachokiona mbele, unahitaji tu mkono wa Bwana uingilie kati ukutoe hapo. Kwa hiyo majaribu yanatufundisha sana kumtegemea Mungu. Kwa hiyo ukivuka hapo, kwa mfano angalia wana wa Israeli wanatoka Misri, wamekutana na ile bahari ya Shamu, pembeni mlima huku, hawana tumaini, nyuma adui anakuja. Walichobaki pale ni kumtegemea Mungu kwa 100% ili Mungu afanye muujiza. Na Mungu akifanya muujiza, ule muujiza unadumu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hata ikitokea akapita kwenye jingine lolote, atakumbuka kwamba Mungu alinisaidia kwenye lile. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa ameimarishwa, amefundishwa kwenye kumtegemea Mungu kwamba haijalishi hata hili ninalopita, Mungu aliniokoa kwa lile, ataniokoa na hili. Mungu aliyenitetea kwenye lile, atanitetea na hili. Mungu aliyenivusha pale, atanivusha na hapa. Mungu aliyefungua mlango ule, atafungua na mlango tena. Mungu aliyefanya kile, atafanya na hiki. Kwa hiyo majaribu yakamfundisha huyu mtu kumtegemea Mungu, hata kuwa na wasiwasi sana kama yule mtu ambaye hajawahi kupita kwenye majaribu, hata kuwa na wasiwasi, hata kuwa na mashaka kama yule mtu ambaye hajawahi kupita pagumu alafu Mungu akamtetea. Ndio maana unabaki unashangaa watu miujiza midogo tu ambayo Mungu ameifanya wanaona kama Mungu haiwezekani, lakini tunaojua miujiza ya Mungu, tunaojua mkono wa Mungu, tunayejua fadhili za Mungu, tunajua Mungu anaweza kutenda mambo yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu. Kwa hiyo tumepita kwenye majaribu na hayo majaribu yakatufundisha kumtegemea Mungu. Amen. Majaribu yakatufundisha kumtegemea Mungu. Kwa hiyo hata kama utafanya nini, kwamba unataka kutukomesha, kutukomoa, kutufanya hivi, hatukomoki, hatukomesheki, kwa sababu tuko imara kumtegemea Mungu. Tumepita kwenye mengi, Mungu akatuvusha, akatufundisha kumtegemea 100% tunamtegemea Mungu. Kwa hiyo haijalishi nyakati zinakuwaje, haijalishi mambo yanakuwa ni magumu kiwango gani, haijalishi mtu hatuoni mpenyo wa kiwango gani, lakini Mungu ametufundisha kumtegemea kupitia majaribu mbalimbali tuliyopitia kwenye maisha. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, anayebadilisha historia na maisha ya wanadamu, anayetufundisha namna ya kuishi, anayetufundisha kumtegemea na kumwamini Mungu katika nyakati zote, mahali pote, muda wote, na tunauona uweza wa Mungu na neema ya Mungu na nguvu za Mungu. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda, atukuzwe Mwamba wa miamba, atukuzwe Baba wa mababa, anayefanya yote kwenye maisha ya mwanadamu, ambaye hajawahi kufeli, hajawahi kushindwa, hajawahi hata siku moja kutuacha tuwe vile ambavyo wanadamu alitaraji au adui alitaraji. Anafanya njia pasipokuwa na njia, anafanya mambo ambayo akili zetu zimeshindwa, uweza wetu umeshindwa, ufahamu wetu umeshindwa, nguvu zetu zimeshindwa. Yeye anatufanyia njia pasipokuwa na njia. Amen. Kazi ya tano, tunajasoma maandiko. Tupo kwenye kazi ya nne ya majaribu yanatufundisha kumtegemea Mungu. Wakorinto wa pili 1:8-9. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 na 9, neno la Mungu linasema, Maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile inayotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuae wafu. Amen. Ayubu 13:15. Ayubu 13:15. Ayubu sura ya 13 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, mstari wa 15, okay. Neno la Mungu linasema, tazama ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake. Tazama ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake. Yaani lolote litakalokuwa tutabaki hivyo. Petro wa kwanza 5:7. Petro wa kwanza 5:7. Neno la Mungu linasema, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Amen. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye majaribu tunamtwika yeye fadhaa zetu zote, mizigo yetu yote. Tumejifunza kumtegemea Mungu. Alafu tumekaa tumetulia, tunaangalia neno lake kama alivyosema kwamba kesho itajisumbukia. Mwangalieni ndege wa angani, hawapandi hawavuni, lakini Bwana huwalisha hao, lakini Bwana huwatunza hao. Je, nyinyi si bora kuliko hao ndege? Je, nyinyi ni bora kuliko hao shomoro? Je, sisi si bora kuliko hata maua ya kondeni? Tunabaki kumtegemea Mungu 100% kwa sababu majaribu yametufundisha kumtegemea Mungu. Kwa hiyo majaribu yana kazi kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Usipopita kwenye majaribu, hutaujua uweza wa Mungu, hutajua nguvu za Mungu, hutajua mamlaka ya Mungu, hutajua Mungu anafanyaje kazi. Unajua, ukikaa hivi kuna mambo mengine utaona kama hadithi fulani hivi. Ukikaa hivi unaona kama kuna mambo mengine kama watu wanaongea porojo, lakini ni kwa sababu haujawahi kupita mahali ambapo mkono wa Mungu ukaingilia kati, mkono wa Mungu ukakuvusha, mkono wa Mungu ukakutetea, mkono wa Mungu ukakupigania. Ukipita mahali hapo unakuwa umeimarika kwenye kumtumaini Mungu, kwenye kumtegemea Mungu. Utamtegemea Mungu kwa moyo wako wote. Yaani mahali ambapo huoni mpenyo, huoni ukawingu hata kama mkono, lakini unajua kabisa kwamba hapa mimi napita. Yaani napita. Haijalishi hapana njia napita. Haijalishi pagumu kiwango gani napita. Haijalishi pana shimo kubwa kiwango gani navuka. Haijalishi papoje napita. Yaani unasema ninapita kwa sababu majaribu yametufundisha kumtegemea Mungu kwa 100%. Yaani hata kama kuna shimo kubwa mbele yako, unafumba macho namna hii, unasema napita. Sina pita kwa sababu nina uwezo wa kupita, napita kwa sababu ninamtegemea huyu Mungu ambaye atanivusha hapa, ambaye atanipitisha hapa, ambaye ataniokoa na hili, atanitetea na hili, atanisaidia na hili, kwa sababu Mungu wetu anaweza na Yesu anaweza yote. Amen. Ila kama hujawahi kupita kwenye majaribu, huwezi kufika hapo. Ila mtu ambaye amepita kwenye majaribu, ambaye akili iliganda, akili ilifika mwisho, akili ilikosa mwelekeo, akili ilikosa cha kufanya, anajua ninachokiongea. Majaribu yanatufundisha kumtegemea Mungu kwa 100%. Yaani 100%. Unafanya jambo hata mtu wa kawaida akikuangaza, mbona kama taila, kama taila, lakini mtu anajua anachokifanya kwa sababu anamtegemea Mungu kwa 100% na Mungu anafanya. Amen. Kazi ya tano ya majaribu, yanafunua uweza na nguvu za Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Majaribu yanafunua uweza na nguvu za Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa sababu majaribu yakikufundisha kumtegemea Mungu, ukimtegemea Mungu, Mungu anashusha sasa uweza wake, Anashusha nguvu zake, anashusha mamlaka yake, anakuja kukutetea kwa sababu umemtegemea. Mungu hajawahi mtu akamtegemea akamwacha. Sasa huwezi kuuona uweza wa Mungu, huwezi kuuona ukuu wa Mungu, huwezi kuona nguvu za Mungu kama haujawahi kupita pagumu, kama haujawahi kupita mahali ambapo akili yako ilifeli, akili yako ilishindwa, akili yako ilikosa kabisa mwelekeo. Huwezi kuona au kujua uweza wa Mungu. Ndio maana utashangaa hata vimiujiza vidogo utaviona kama ni miujiza ya maajabu, kama mbona hichi kitu hakiwezekani, kumbe ni vitu vinavyowezekana na makubwa zaidi ya hayo. Kama Yesu aliweza kumfufua maiti Lazaro aliyelala kaburini, ameoza, amenuka, ameliwa na funza kwa siku 4, na akamwambia Lazaro toka nje, na Lazaro akatoka nje. Siku 4 ananuka, ameliwa na funza kwa siku hizo 4. Unajua ukishawekwa tu kwenye udongo na majoto yaliyoko huku kifuatacho. Lakini Yesu akamwambia Martha, je, sikukuambia kwamba ukiamini utauona mkono wa Mungu? Kwa hiyo huwezi kuuona uweza wa Mungu, nguvu za Mungu, mamlaka ya Mungu kwenye maisha yako kama hujapita pagumu, kama hujapita kwenye majaribu. Kwa hiyo majaribu yana kazi nyingi sana. Yaani wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu tu ili akuonyeshe jinsi atakavyokutetea, jinsi atakavyokupigania. Tu mwenyewe ukikaa unasema, ah, kweli Yesu bouncer. Tunapokuambia Yesu bouncer, tunamaanisha tumepita mahali ambapo akili zetu hazikuelewa, fahamu zetu hazikuelewa. Yaani hatukuona mpenyo. Lakini huyu simba wa kabila la Yuda, mwamba wa miamba, baba wa mababa, mfalme wa wafalme, Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, akaonyesha uweza wake, akaonyesha nguvu zake, akaonyesha mamlaka yake, akainuka mzima mzima, akatutetea, tukavuka, tukashinda, tukatoka tumeshinda, tukiwa washindi na ushindi mkuu. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba wa mababa, Mfalme wa wafalme, anayefanya mambo yote kwenye maisha ya wanadamu. Amen. Kwa hiyo majaribu yanatufunulia uweza na nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Amen. Danieli 6:21-22. Danieli 6, Danieli sura ya 6 mstari wa 21 mpaka 22, neno la Mungu linasema, ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanywa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Sikiliza hii sentensi. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanywa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Ametupwa kwenye shimo la simba, kwenye tundu la simba. Umeona? Na simba unavyojua wakimuona mtu anavyomdaka ta chap kwa haraka. Lakini Mungu akaonyesha uweza wake na nguvu zake na mamlaka yake, akashika makanywa ya simba. Daniel ametulia, simba wamekuwa ni rafiki zake, kama wanapiga story hivi, wanamwangalia tu, bwana umekuja kufanya nini huku? Hapa soma alipako, si hatupo tayari kukutafuna bwana. Umeona eh? Nini? Uweza na nguvu za Mungu wetu zilifunga makanywa ya simba. Daniel unafikiri alipotoka pale alimtegemea huyo Mungu kwa kiwango gani? Alimjua Mungu kwa kiwango gani? Yule Daniel ambaye alikuwa hajauona uweza wa Mungu wa kuweza kufunga mpaka makanywa ya simba, unafikiri alikuwa sawa na Daniel huyu aliyeuona uweza wa Mungu aliyefunga haya makanywa ya simba? Definitely no. Huyu alikuwa Daniel mwingine. Ndio maana ukitoka kwenye majaribu unakuwa jasiri kama simba, tena simba jike ambaye mtu atake kugusa mtoto wake, ndio utajua nguvu ya simba jike. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, ya ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko.
Majaribu yanafunua uweza na nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Alafu ukitoka hapo sasa wewe unakuwa ni mtu mwingine kabisa. Nimesema huwezi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kiroho kama hujapita kwenye majaribu. Kwa hiyo majaribu yanatuimarisha, majaribu yanatutoa hatua moja kwenda hatua nyingine kiroho. Tunakuwa viwango. Kama nilikuwa kiwango A na kuja kiwango B na kuja kiwango hivyo. Yaani kama nilikuwa kiwango C huko sijui kiwango nini, naendelea kupanda na kupanda mpaka nakuwa kiwango A. Amen. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, anayetusaidia, anayetutetea, anayetupigania. Na ndio maana kwa nini tunajifunza haya? Kwamba ndio maana hauna sababu ya kulaumu watu, hauna sababu ya kunung'unikia watu. Hao watu sio wabaya hata siku moja. Ni watu ambao wametumika ili uweze kuimarika, ili uweze kuwa jinsi ulivyo, ili uweze kukua kiroho, ili uweze kumtegemea Mungu, ili uweze kusonga mbele, uweze kuona uweza na nguvu za Mungu na mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo unapopita hapo pagumu, hao watu sio wabaya. Wanaokutenda mabaya hao si wabaya. Kwa sababu ukichunguza, ukiangalia katika kweli, utakuta hao watu mbona ni wema sana kwa watu wengine. Kwa nini kwako wamekufanyia mabaya sana? Kwa nini kwako wamekuwa ni watu wasiofaa sana? Kwa nini kwako wamekutenda magumu sana ambayo haelezeki kwenye maisha ya mwanadamu au kwenye hata kinywa cha mwanadamu? Lakini lengo ni kwa sababu ulimwengu wa leo uliruhusu ili kusudi uthibitike, ili kusudi utoke hatua moja kwenda hatua nyingine kiroho, uimarike kiroho, ukomae kiroho, ujue kumtegemea Mungu, ujue uweza na nguvu na mamlaka ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu ungeishi tu vile ambavyo unaishi, usingeweza kujua hivyo, usingeweza kuona hivyo. Maana pale pagumu ulipopita, ambapo akili yako haikuelewa, uweza wako wa kufahamu haukuelewa, nguvu zako hazikuelewa, ulifika mwisho, ulikata tamaa, ukaona uweza wa Mungu mkuu mno ukashuka kukutetea, kama vile Mungu alivyoshuka kumtetea Daniel alipokuwa kwenye tundu la simba, alipokuwa anaona kabisa kwamba amefika mwisho, lakini kumbe hakuwa amefika mwisho. Akatoka na utukufu mkubwa zaidi, akatoka amemjua Mungu kwa viwango vingine. Ndio maana ukitoka kwenye majaribu utamjua Mungu kwa viwango vingine. Hautakuwa yule tena, utakuwa wa viwango vingine. Utamjua Mungu kwa viwango vingine. Kama ulikuwa unaomba, utakuwa ni mwombaji wa viwango vingine. Kama ulikuwa unamsifu Mungu, utakuwa ni wa kumsifu Mungu wa viwango vingine. Kwa sababu kila ukikaa unaona ni neema ya Mungu tu imekuzunguka, unaona ni uwezo wa Mungu tu umekuzunguka, unaona ni Mungu tu amekutetea. Unabaki na Yesu sifa. Yesu, hakuna Mungu kama wewe, kwa sababu ya uweza na mamlaka ambao umeuona wa Mungu kwenye maisha yako. Usingepita hapo, usingejua hayo. Amen. Usingepita hapo, usingejua hayo. Usingepita hapo, usingeujua uweza wa Mungu na mamlaka ya Mungu. Usingepita hapo, usingejua ukuu wa Mungu na nguvu zake. Usingemjua Mungu kwa kiwango hicho. Usingekuwa hivyo ulivyo leo. Uko hivyo ulivyo leo ni kwa sababu ya magumu uliopita, kwa sababu ya majaribu uliopita ambayo yakamuonesha Mungu uweza wake. Maana Mungu alishuka mzima mzima kwenye maisha yako. Hasa vile alivyoshuka Mungu mzima mzima kwenye maisha yako, maana yake umeuona uweza na nguvu za Mungu za kupita kiasi kwenye maisha yako. Kwa hiyo hata kiwango chako cha kiroho hawezi akaja mtu akakutishia tishia tu, utamwambia we, hili nimevuka majaribu na majaribu, Mungu amenitetea kwenye hili magumu kuliko hili unaloniambia mimi. Hili ambalo mimi navuka, yani tena sina haja hata ya kufunga. Nimeshavuka hata kabla sijalivuka. Nimepita pagumu ambapo akili ilikosa kuelewa. Lakini nikamwona simba wa kabila la Yuda aliacha enzi na utukufu wake mbinguni kwa upendo wake wa ajabu, kwa upendo wake upitao upendo wote, akishuka na kunitetea pasipo kujali kwamba niko katika hali gani, pasipo kujali kwamba mimi niko wa aina ipi. Lakini simba wa kabila la Yuda, mwenye upendo ambao haupimiki, mwenye upendo ambao hauelezeki, mwenye upendo ambao umepita kiasi, alishuka kunitetea.
Hili siogopi, hapa navuka, mbona hili dogo? Kwa sababu gani? Unakuwa majaribu yamekufunulia uweza na nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Amen. Danieli sura ya 3 mstari wa 24 mpaka 25. Neno la Mungu linasema, ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka akasema, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hata hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuri iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, E Shadrach na Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto. Atukuzwe Mungu wetu na Baba yetu, Simba wa kabila la Yuda, Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko, anayeweza kufanya magumu ambayo kwa akili za kibinadamu yameshindikana, yeye akayafanya, yeye akayatenda, yeye akatutoa huko, yeye akatusaidia, yeye akatutetea, akabadilisha uteka wetu, akabadilisha utumwa wetu, akabadilisha historia zetu, akabadilisha maisha yetu, akabadilisha majina yetu, akabadilisha kila kitu, kwa sababu uweza wake, nguvu zake na mamlaka yake vinatisha. Mtu akimtegemea hajawahi kumwasha. Upendo wake ni wa ajabu mno. Kila akiangalia kazi yake ya Kalvari, alivyokubali kuacha enzi na mamlaka yake mbinguni, alivyokubali kufa na kuteseka kwa ajili ya mwanadamu, ukimtegemea hawezi kukuacha katika jambo la aina yoyote. Anaangalia upendo wake wa ajabu, haangalii wewe unafanya nini, haangalii wewe upoje, anaangalia upendo wake wa ajabu alionao kwako. Yesu anatupenda upendo uliopita upendo wote. Ndio maana akaamua kuacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani kwa ajili yetu, ili atupatanishe na Baba, ili atufanye wake, ili atufanye mali yake. Hauna haja ya kumwogopa Yesu. Usimuogope Yesu kwa kumkimbia. Muogope Yesu kwenye maovu, lakini ukiwa na tabu, ukiwa na shida, ukiwa na dhiki, mkimbilie huyu Yesu, maana upendo wake ni wa ajabu, maana rehema zake ni za ajabu. Hakuna anayeweza kukuelewa wewe ukiwa kwenye wakati mgumu, ukiwa kwenye tabu, ukiwa kwenye dhiki, mkimbilie Yesu. Lia kwa Yesu. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nimeshindwa. Mwambie Yesu siwezi. Mwambie Yesu kumbuka kazi yako ya Kalvari. Mwambie Yesu kumbuka kifo chako. Mwambie Yesu kumbuka damu yako. Niangalie mwanao nisaidie. Atakumbuka upendo wake ule wa ajabu sana. Atashuka tu definitely kuja kukusaidia. Huyo ndiyo Yesu. Ukiwa na wakati, haijalishi umekosea nini, usimkimbie Yesu, bali mkimbilie Yesu, kwa sababu Yesu peke yake ndio anayeweza kukuelewa wewe. Mwanadamu sio rahisi kukuelewa. Haelewi unapita wapi, haelewi upo kwenye wakati gani. Hata ladha ya hicho unachokipitia mwanadamu mwingine hawezi kuelewa. Amen. Mwanadamu mwingine hawezi kukuelewa, lakini Yesu anakuelewa. Anakuelewa zaidi ya wewe unavyofikiria. Anaelewa zaidi ya wewe unavyoelewa. Yesu anakuelewa sana, halafu anakupenda sana. Hata kama watu wote wakikuona wewe haufai. Maana kuna majaribu mengine, kuna watu unaingia kwenye majaribu ambayo mpaka dunia nzima inaweza ikakuchukia, lakini kumbe wewe wala hata huelewi hata hilo jaribu lilikotokea, unajua. Huelewi hata mambo yamekuwaje, imekuwaje, huna unalolijua unajua. Lakini Yesu anajua. Yesu anakuelewa. Ukimkimbilia Yesu atakuonyesha ukuu wake, uweza wake, mamlaka yake, nguvu zake, neema yake, rehema zake, upendo wake, mpaka utabaki unashangaa.
Amen. Amen. Namba 6, majaribu yanatupeleka viwango vingine vya baraka. Yaani ukubali ukatae. Usipopita kwenye majaribu, hata baraka za dunia hapa huwezi kuzipata kirahisi. Utaona maisha kama kitonga tu hivi. Lakini ukipita pagumu, wakusingizie, wakutukane sana, wakudharau sana, wakupiga na kufukuza majumbani mwao, wasikutake, wakukatae kwa kila hali. Unasema labda hawa watanipenda, unaenda unajisogeza sogeza, unasogeza pua, waone kama utafikiri umefuata ulisi kwao, wakufukuze, wakutukane, wakubague, wakutenge. Rabasaika monta rabashanda raboko rabasi. Ukitoka hapo utaambia kwanza, sikilize, nilikuwa natafuta upendo tu kwenu, wala sihitaji hivyo vimali mlivyo navyo, kwa sababu Yesu atanipa kuliko hivyo. Hivyo mlivyo navyo wapeni watoto wenu. Yesu atanipa kuliko hivyo. Yesu atafanya kuliko ambavyo mlitaraji wala kufikiri. Yesu atafungua milango na madirisha ya mbinguni. Nitamwangalia Yesu kwa 100%, kwa sababu ni yeye aliyesema na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Ni yeye aliyesema kwamba amemfanya mwanadamu, amemweka chini ya jua, akamwambia nenda ukatawale. Rabasai kamonta rabashanda raboko rabasi. Majaribu yanatupeleka viwango vingine vya baraka. Huwezi kubaki kwenye kiwango kile kile kama endapo umepita pagumu. Mungu atakubadilisha tu, kwa sababu hata we mwenyewe tu utabadilika, kwa sababu umeshakuwa ni kiumbe mwingine, umetoka kwenye level nyingine ya ulimwengu wa roho, hata ulimwengu wa mwili unakuwa ni kiumbe mwingine. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Majaribu yana kazi kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu, na ndio maana ni lazima kufurahia sana unapopita kwenye majaribu. Ni lazima kufurahia, ingawa majaribu hayafurahishi. Majaribu hayafurahishi. Majaribu yanaumiza. Majaribu yanalalua moyo. Lakini ukivuka hapo, weka chini tu tafakari. Mimi naomba nikupe tu hii kama homework fulani. Hebu kaa chini tafakari maisha yako. Toka umetoka tumboni kwa mama yako wakati umezaliwa, maisha uliyoyapitia toka utoto wako wote, kaa chini tu tafakari. Yaani uwe ni mtu wa kutafakari, uwe ni mtu wa kupata muda wa kukaa peke yako, unatafakari, unaona jinsi Mungu alivyokusaidia, alivyokutetea, alivyokupigania, alivyokutoa kwenye mambo mengi ambayo kwa akili zako haikuwezekana, kwa akili zako usingevuka hapo. Utaona kabisa kwamba uko hapo ulivyo leo kwa sababu ya kazi au lengo au majaribu ambayo ulipita huko nyuma yakakupush, umekuwa hivyo jinsi ulivyo. Angalia hata watu wale ambao wameishi pasipo kupitia majaribu sana, wamepitia aidha majaribu kidogo au hawajapitia majaribu kabisa. Ndio maana wewe chunguza tu, chunguza tu watoto wanaoishi ndani kwenye familia moja, mtoto yatima anayelelewa na kwa kusaidiwa, yaani mtoto anayelelewa kwa msaada, mtoto yatima analelewa kwa msaada kwenye hiyo familia, na mtoto ambaye ni mtoto halisi wa ile familia. Siku zote hawa watoto huwa wanakuwa tofauti sana kwenye maisha yao. Si kwa sababu Mungu ana upendeleo, ila kwa sababu huyu mwingine amefundishwa kumtegemea Mungu toka maisha yake. Kwa anafanya mambo yake akiwa anajitambua, anafanya mambo yake akiwa anamuongoza, anamweka Mungu mbele kwenye kila kitu, anamtegemea Mungu kwa 100%. Yaani maisha yake, yaani majaribu yamemfanya Amepata hizi faida au kazi hizi za majaribu zimefanyika kwenye maisha yake, ambaye kazi ya kwanza amemsogeza majaribu karibu sana na Mungu. Unakuta wa watoto ni watoto ambao muda wote wanaongea na Mungu, muda wote anakuwa ni mtu wa maombi. Wewe unamuona kama anatembea yupo kwenye maombi, maana hata anaporudi nyumbani haelewi anaenda kukuta upepo gani hapo, atakutana labda na matusi, atakutana sijui na manini. Kwa hiyo anaanza kumwambia Mungu, naomba amani itawale, naomba kusiwe kuna jambo lolote, naomba kusiwe kuna lolote Mungu, naomba amani, naomba amani iwepo, naomba wasinione nimefanya chochote hivi, naomba asitokee yoyote, ukafunge vinywa, asitokee yoyote wa kunisingizia. Maana ukiwa unaishi hivyo, yoyote akisema neno juu yako, huna pa kujitetea, huna la kujitetea, wewe utaonekana umekosea tu. Ameiba mwingine, wewe ndio mwizi. Ametukana mwingine, wewe ndio umetukana. Amefanya kingine mwingine, wewe ndio umefanya. Kwa hiyo mtu kama huyu anakuwa ni mtu muda wote wa maombi, 99% kama sio 100. Anakuwa ni mtu wa maombi kwenye kila kitu, hafanyi kitu bila kumshirikisha Mungu. Kwa hiyo huyu mtu tayari maisha yake ni majaribu, yamemsogeza karibu na Mungu. Na mtu akishasogea karibu na Mungu, anaanza majaribu yanaanza kumfundisha kumtegemea Mungu. Na anapokuwa anamtegemea Mungu, anakuwa anauona uweza wa Mungu. Na anapouona uweza wa Mungu, huyu mtu amekomaa kiroho. Na anapokomaa kiroho, anafungua milango yake kwenye ulimwengu wa roho ya baraka ambayo inakuja kuonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Amen. Zaburi 66:10-12. Zaburi 66 mstari wa 10 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema, kwa maana umetupima, e Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha. Ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotulemea. Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu, tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta na kunako wingi. Ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Amen. Ayubu 42. Ayubu 42. Ayubu 42 mstari wa 10 hadi 12. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake, kwa maana naye Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye na katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana alioleta juu yake. Kisha kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Na tena alikuwa na wana waume 7 na binti 3. Akamwita huo wa kwanza huyo jina lake Yemima. Na hivyo hapa nataka kusema kwamba watoto wake hao walikuwa wazuri kuliko mstari wa 15. Katika nchi hiyo yote hawakuwako wanawake waliokuwa wazuri katika hao wana wa Ayubu kama hao wana wa Ayubu. Yaani alikuwa ana wana wa Ayubu hao wa pili sasa waliokuja saa hizi baada ya majaribu hao walikuwa wazuri kuliko watu wote waliokuwepo wakati huo. Anasema katika nchi hiyo yote, katika nchi hiyo yote hawakuwepo wanawake waliokuwa wazuri kama hao watoto wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Atukuzwe Mungu wetu na baba yetu. Majaribu yanatupeleka viwango vingine vya baraka. Yaani usipokubali majaribu, mimi nakwambia utabaki na uchumi wako huo ulionao, utabaki na maisha yako hayo ulionayo. Lakini kama Mungu akiruhusu, kadri viwango vya majaribu vinavyokuwa magumu, mazito, ndivyo Mungu anavyokukomaza kiroho na kukufungua akili na ufahamu, na kukufungua kumtegemea Mungu, na kukufungua kumsogelea Mungu, na kukufungua kwenye mambo Yaani utauona uweza na mamlaka ya Mungu kiasi ambacho utakuwa na maono makubwa ambayo hata watu wakikwambia wewe hapa upiti, unasema napita. Nilikopita nikauona uweza wa Mungu na mamlaka yake. Na katika hili yule Mungu yule hajabadilika, atanivusha hata katika hili. Na hapa napita. Kama Mungu alinivusha kule, kama Mungu alinisaidia lile, na Mungu akanisaidia na lile, na Mungu akaniokoa na pale, hapa napo ataniokoa, napo napita. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, simba wa kabila la Yuda, Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, anayetupenda kupita upendo wote. Hata anapoturuhusia magumu kama hivi, anatuambia kwamba hatupi yale ambayo yanatuzidi uwezo wetu. Amen. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 10, kwamba hata ukijaribiwa vipi, hayo majaribu yako yako ndani ya uwezo wako. Mungu haruhusu majaribu ambayo yatakuzidi kiwango. Amen. Kwa hiyo usitoke mikononi mwa Mungu kwa sababu ya majaribu. Usimwache Yesu kwa sababu ya majaribu. Usifanye chochote kibaya kinachomuudhi Yesu kwa sababu tu ya majaribu. Majaribu yapo kwa ajili ya kukunoa wewe. Majaribu yapo kwa ajili ya kukutoa hatua moja kwenda nyingine. Majaribu yapo kwa ajili ya kujua na kuona uwezo wa Mungu maishani mwako. Majaribu yapo kwa ajili ya kukusogeza wewe karibu na Mungu. Majaribu yako yapo ili kusudi ya kufundishe kumtegemea Mungu. Majaribu yapo ili kusudi uweze kuona uweza na ukuu wa Mungu, uweze kukua kiroho, uweze kukomaa kiroho, imani yako ikue, imani yako isonge mbele kwa sababu tu ya hayo majaribu. Kwa hiyo majaribu kazi yake si kukutoa kwa Yesu, bali ni kukusogeza kwa Yesu, bali ni kukuimarisha, ni kukusaidia, ni kukutia nguvu, ili kusudi ukiuona uweza na mamlaka wa Mungu unaweza kupita hata huko kwingine kokote utakakoenda, na ndipo utakapobadilisha viwango vyako vya uchumi hata katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu unaanza kubadilika ulimwengu wa roho, na ndipo unabadilika hata ulimwengu wa mwili. Majaribu ya kusogeze kwa Yesu, yasikutoe kwa Yesu. Majaribu kazi yake ni kukuimarisha. Amen. Majaribu kazi yake ni kukusogeza karibu na Mungu. Majaribu kazi yake ni kukufundisha kumtegemea Mungu. Majaribu kazi yake ni kufunua uwezo wa Mungu maishani mwako. Majaribu kazi yake ni kukupeleka viwango vingine vya baraka zako. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen. Tuonane tena kesho kwa sifa na utukufu wa Yesu baba yangu, kwa uweza na mamlaka yake, kwa nguvu zake na rehema zake. Yesu Kristo wa Nazareti, pokea sifa milele. Wewe ndio unastahili, enzi na mamlaka vyote ni vyako, utukufu ni wako. Tuonane kesho tena kwa kuingia kwenye kiini cha somo letu sasa, kwamba namna gani uweze kuyashinda majaribu pasipo kumkosea Mungu. Hicho ndio kiini cha somo letu. Amen. Kushinda majaribu pasipo kumkosea Mungu. Leo tumeangalia kazi ya majaribu. Kesho namna gani ushinde majaribu sasa bila kumkosea Mungu. Amen, amen, amen. Yesu Kristo wa Nazareti baba yangu awabariki milele. Amen. Amen.